Na wakati unavyoona nyuma yangu umati ndo huu umeanza kuongezeka mahali hapa, na tunataka kujua maoni ya watu ambao wako hapa, hisia zao kwa siku ya leo, ama ni kitu gani ambacho wangetaka ama maoni yao wangependa kwamba kikafanyike kutoka sasa. So naongea na watu wawili watatu ili kujua hisia zao gani, maono yao gani, maombi yao, wangetarajia nini kifanyike kwa siku ya leo. Wacha nijaribu kupata watu wawili watatu na kuongea na wanakuita nani bro? Wanakuita Christopher. Gani baadhi ya maoni yako kwa siku ya leo? Nini kitu gani ambacho unatarajia kwa siku ya leo? Ongea na sisi kwenye kamera zetu hapa. Unatarajia kuona babako? Naam, matarajio ya mmoja wa wafuasi wake ni kwamba anatarajia kuona babake, yaani mchungaji Pastor Ezekiel. Wacha niongee na kaka yangu, mambo vipi?
Mzuri sana.
Wanakuita nani ndugu yangu?
Mimi kwa majina naitwa Moses Mtiani.
Angalia kamera zetu hapa. Wanakuita Moses Mtiali.
Moses Mtiani. Mtiani.
Omutiali. Gani baadhi ya matarajio yako kwa siku ya leo kwa Ezekiel?
Pastor Ezekiel. Mimi natumai Mungu atatenda neema, Pastor Ezekiel ataweza kuachiliwa.
Na natumai Mungu atatenda na Pastor Ezekiel ataweza kuachiliwa.
Ataweza kuachiliwa.
Nzuri, wacha tutafute baadhi ya washiriki ama baadhi ya washirika wa pia gani baadhi ya maoni yao. Mama Lina, gani matarajio yako? Pasta ndio matarajio ulionayo. Okay. Sawa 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 sawa. Wacha tuendelee kutafuta. Habari ya leo. Gani matarajio yako kwa siku ya leo? Matarajio ambayo uko nayo kwa siku ya leo. Matarajio yako ni gani? Ezekiel. Naam. Mama yetu, nyanya yetu hapa anasema matarajio ambayo uko nayo kwa siku ya leo ni Pastor Ezekiel. Tuendelee kupata maoni ya watu, hisia zao, matarajio yao siku ya leo. Na kama unavyoona mtazamaji, watu ama umati ndio umeanza kuongezeka, na leo sio kama juzi, ya leo huenda hukumu ikasomwa saa 3. Kwa hivyo.